Zanzibar. Baadhi ya wahitimu wa Chuo Kikuu Huria tawi la Zanzibar wameelezea namna watakavyotumia elimu waliyopata chuoni hapo katika kuleta maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Wakizungumza na TBC baada ya kutunukiwa shahada za fani mbalimbali, wanafunzi hao wamesema maendeleo ya nchi huletwa na wananchi wenyewe na maendeleo ya nchi hupimwa kwa idadi ya wasomi waliopo nchini. Tuungane na mwandishi wetu Soma Mavura kwa taarifa zaidi.
Lengo kubwa la kujifunza na kutafuta elimu katika fani mbalimbali ni kuhakikisha kila mwananchi anapata maendeleo endelevu katika maisha yake, jamii na taifa kwa ujumla. Pia ni jukumu la kila mwananchi kutumia elimu aliyoipata katika kuleta maendeleo ya jamii kama wanavyoeleza wahitimu wa Chuo Kikuu Huria tawi la Zanzibar.
Sehemu ninayofanya kazi mimi Kaskazini A, watoto wengi chini ya miaka 5 wanapata na tatizo la utapiamlo. Sasa kutokana na elimu yangu niliyoipata, nafurahi kuwa tutafanya kila jitihada ili hili tatizo litoweke.
Sekta ya utalii kwa sasa hivi naona inakuwa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, ambapo sasa hivi tunaona kuna mataifa ambayo siku za nyuma ilikuwa tuyaoni, lakini sasa hivi tunayaona kwa kasi kubwa sana, na hii ni kutokana na kuwepo au kuongezeka kwa wataalamu mbalimbali wa swala la utalii.
Mafanikio huendana na baadhi ya changamoto hadi kutimiza malengo. Wahitimu hawa wanaelezea baadhi ya changamoto walizokumbana nazo katika safari yao wanayohitimisha hapa na kutoa wito kwa serikali.
Hangaika sana kutafuta walimu nje ambao wanakuwa wako bize na inapelekea kwa tunakosa manake ule ushirikiano na walimu.
Jambo kubwa la kushirikiana baina ya serikali na uongozi ni kuwatafutia jengo sahihi ambalo tunaweza tukapata shughuli zetu zote zikahudumia kwa ajili ya wanafunzi na kwa ajili ya makao ya wenyewe walimu. Ni faculty nyingi ambazo zipo katika Chuo Kikuu Huria zinazoendeshwa ambazo hazina lecturer hata mmoja katika tawi hili la Zanzibar.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahamud amesema serikali ya Zanzibar imejipanga katika kutatua changamoto za Chuo Kikuu Huria tawi la Zanzibar ili kutoa fursa kwa wanafunzi wengi kujiunga na chuo hicho.
Fikirie kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itupatie eneo kubwa zaidi, kwa sababu square mita 3000 ni eneo kubwa lakini ni dogo kidogo. Tumeshaipeleka barua hiyo kwa wenzetu wa ZIPA pamoja na Wizara ya Ardhi ili tuone uwezekano wa kupata kiwanja kingine kikubwa zaidi katika eneo la Fumba, ndiko ambako mji mkubwa unakuja.
Pamoja na hayo, Mahamud ametoa wito kwa wasomi wote visiwani Zanzibar kuisaidia serikali katika kupiga vita vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ili kulinda heshima ya kisiwa cha Zanzibar kuwa kisiwa cha amani na utulivu duniani kote. Kutoka Zanzibar, mimi ni Saumu Mavura wa TBC.